Inaweza kuwa ya msaada sana.
Mbunge wa Keiyo Kaskazini Adams Kipsanai amepinga vikali hatua ya kuwekwa kwa pamoja kwa pesa zote za ufadhili wa elimu kwenye hazina moja, huku akisema kuwa pendekezo hilo litaathiri pakubwa maisha ya Wakenya ambao hawajiwezi. Akizungumza alipokuwa akipeana ufadhili kwa wanafunzi 500 ambao watajiunga na chuo cha kiufundi cha Kipseon TTI katika eneo bunge lake, mbunge huyo amependekeza kuwa ni vyema tu kuainishwa kwa pesa hizo ili kila kitengo ambacho kinapokea pesa hizo kishughulikiwe inavyostahili.
The issue of consolidating bursaries into one pocket that we don't know whom is going to manage and using which criteria. We are here today because we are using a very transparent way of distributing our bursaries, where members of the public wanakaa chini ya mti na wanaamua ni msichana mgani anasoma wapi na anaenda kona gani.
Ni vyema tupeleke vijana wetu kwa shule, na mimi sitaki niwadanganye, there is no other route. Mimi ni kiongozi wenu na Adams ni kiongozi. Sisi tumefanya research, hata watu wenye hawajafanya bado watakuja kujua ya kwamba kuna kitu hapa. Na pia nimeona opportunity kubwa sana kwa TVET.
Sisi Adams tunataka hii affordable housing ikikuja hapa, na inajua itakuja kama haijakuja, hawa vijana wenye wana acquire hizi courses, wacha ni wao watakuwa plumbers, wacha ndo watakuwa electricians wa kutengeneza hiyo affordable housing hapa Elgeyo Marakwet.
Shirika la Agriculture Society of Kenya ASK liliandaa ibada ya shukrani katika kanisa la All Saints.